لله الذي فتح كتابه بالحمد وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. نحمده سبحانه ونشكره ونستعين به ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته، شهادة تخرج الحي من ظلمات الكفر إلى نور الإيمان والإسلام، وتقيم بها الحجة على من أبى واستكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه واجزيه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته، واحشرنا في زمرته واسقينا من حوضه شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا اتباع سنته وثبتنا على ملته وجعلنا من أهل شفاعته، واحشرنا معه في دار الكرامة يا أكرم الأكرمين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله، فإن وصية التقوى وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله. Amma baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naanza kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile na wahimizeni ndugu Waislamu, mutafakari maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anaamurisha wa anfiqu fi sabilillah, toeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, toeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuinusuru da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuinyanyua jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile toeni sadaqat kwa wale ambao wanahitaji. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tahadhari, anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijalie mikono zenyu wala msijalie mikono zenyu zikawa ni chanzo yenu kutumbukia motoni, au usijitumbukize motoni na mkono wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala talqu biaidikum ila tahluka. Vipi atajitosa mtu katika moto? Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamurisha kutoa, kisha anatahadharisha na kujitosa motoni kwa mkono wako. Allah subhanahu wa ta'ala ananuia ubakhili wa mikono yenu na ubakhili ya nafsi ni sababu ya kutumbukia katika moto. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kisha boresheni huku kutoa kwenu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale ambao wanaboresha amali zao. Anatia taaliq Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullah kuhusu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, boresheni matendo yenu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wanaoboresha matendo yao.
Sufyan ibn Uyayna anasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu ay ahsinu dhanna billah. Na ndugu Muislamu, kama inavyojulikana, Qur'an inatafsiriwa kwa mojawapo ya njia nne, wala hakuna ya tano yake. Kama vile baadhi ya watu wanatafsiri Qur'an na sayansi. Ndugu Muislamu, hii ni makosa. Sayansi haiwezi tafsiri Qur'an, bali hii Qur'an ndiyo inaweza itafsiri ile sayansi. Qur'an inatafsiriwa kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha ama anafasiri hii njia ambayo imenyooka ni njia gani? Anasema sirata alladhina an'amta alayhim, njia iliyonyooka ni njia ya wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala tena anafasiri ni nani hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha ambao wako katika njia ya usawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wameneemeshwa ni anbiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakweli as-siddiqin na shuhada, wale ambao wamepoteza maisha yao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema wasalihin, na wale ambao ni watenda mema. Hawa ndio wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Na hii ni njia moja ya kutafsiri Qur'an. Njia nyingine ya kutafsiri Qur'an ni Qur'an biqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusu aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghairil maghdubi alayhim wala ddallin. Anasema almaghdubu alayhim humul yahud wadallun humun nasara, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameghadhibika nao ni Wayahudi, na wale ambao wamepotea maskini ni Manasara. Vile vile Qur'an inatafsiriwa na aqwali sahaba, kama vile Umar radiyallahu anhu amirul mu'minin anamwalika Abdullah ibn Abbas katika kikao chake na anamuuliza kuhusiana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath. Na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anasema hii ni kuashiria kuwa ajali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imefika ukingoni. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa hivi ako karibu kufariki. Na ikiwa Qur'an imekosekana tafsiri yake kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikakosekana katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaangaliwa akwali ya masahaba, na ingawa imekosekana akwali ya masahaba, inaregelewa maana yake halisi ya Kiarabu, Kiarabu ambacho kilikuwa kikitumika wakati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo wanazuoni wamekubali taaliq, wala si tafsir, ni taaliq ya Sufyan ibn Uyayna kuhusu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, boresheni amali zenu, posa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wanaoboresha amali. Sufyan ibn Uyayna anasema huku kuboresha amali ni kumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Na yule ambaye anatazama maneno ya Sufyan ibn Uyayna rahimahullah kwa umakini, atapata kuwa maneno ya Sufyan ibn Uyayna sio maneno yake, ni maneno ambayo msingi wake uko katika Qur'an na msingi wake uko katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na ndio mtindo ya masahaba. Anaposema Sufyan rahimahullah, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ni kuboresha dhanna na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ukingo, hii ndio ubora wa ihsan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomkujia Jibril na akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na maneno mingi kuhusu aqida, alimuuliza fa akhbirna anil ihsan, tueleze ihsan ni kitu gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona, na ikiwa huwezi kumuona basi kuwa na yakini, napata kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona uliko. Hii ndiyo ihsan, ndugu Muislamu, na ndiyo msingi ya maneno ya Sufyan ibn Uyayna. Sufyan anasema mdhania Allah subhanahu wa ta'ala vyema. Ukimdhania Allah subhanahu wa ta'ala vyema kuwa huwa samiul alim, kuwa anaona na anajua, utakuwa ni mwenye kuboresha matendo yako. Ukimdhania Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anadiriki maneno yako yote, maneno yako yote utafanya na ihsan. Na ndiyo posa, ndugu Muislamu, ihsan inahitajika kwa kila jambo ya mwanadamu. Ihsan katika muamalat, vile unaamiliana na wenzako, zumala wako kazini, vile unaamiliana na wafanyikazi wako, vile unaamiliana na mke wako na watoto nyumbani, vile unaamiliana na sisi hapa msikitini na kule nje, vile unaamiliana na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lazima Muislamu akuwe ni mwenye kuboresha muamala yake, uhusiano yake hata na wanyama na khalki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, ile ihsan ambayo ni ya maana zaidi ni ambaye anasema Sufyan ibn Uyayna, ni kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala vyema. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith al-Qudsi, qala Allah ta'ala, ana inda dhanni abdi fi fa in dhanna biha khairan falahu wa in dhanna biha sharran falahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko kama anavyonidhania mja wangu. Akinidhania vizuri, akinidhania vyema, basi hivyo hivyo ndiyo atavyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akimdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwa ubaya, hivyo hivyo ndiyo atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo anapatikana mtu ambaye ananyanyua mikono yake juu, maskini wenda hata amefunga saumu, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ana sita sita na uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na uwezo ya kujibu dua yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema in huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala kuna ambacho hakiwezi. Leo anatarajia mtu ama ananuia kutoa fi sabilillah, lakini ule ubakhili wake unakuja kwa sababu ni ya kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya. Anaona ni kama kile ambacho anatanguliza kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala itamletea ubakhili. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala ni mbakhili ama Allah subhanahu wa ta'ala ni mfukara hadi ya kufanya wewe mja wake kukua fukara ili umneemeshe Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu Muislamu, huku ni kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya. Inapaswa bwana Muislamu amdhania Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake yote, anavyoamiliana na watu, anapotoa sadaka ajue hii ni kitu ambacho inamnufahi yeye na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja yoyote na kile ambacho anachotanguliza.
Vile vile wakati anapoinyanyua mikono yake juu, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, akuwe na yaqeen kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo ya kujibu dua yake. Watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waumini wa kiume na waumini wa kike, wale ambao wanaboresha nia yao na dhana yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewaahidi bustani ya peponi ambayo chini yake yanapita mito, kisha vile vile akawaahidi kuwasamehea madhambi zao. Na huku ndio kufaulu, ndugu Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayudkhila almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika inda Allahi fawzun adhima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atawaingiza waumini wa kiume na waumini wa kike katika pepo yake, mabustani ambayo mito yanapita chini, na akawasamehea madhambi zao, na kisha akawaingiza peponi. Huku ndio kufaulu, ndugu Muislamu. Pia pata kujua, ndugu Muislamu, na ufanye tahadhari na kumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia su'a dhanna billah min akbar al-kaba'ir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ubaya ndiyo katika madhambi kubwa. Wala hakuna katika Qur'an dhambi yoyote ambayo imekuja na waid kama ilivyokuja kwa su'a dhanna billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepandisha adhabu baada ya adhabu, adhabu baada ya adhabu hadi ikakamilika tano kwa yule ambao anamdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayu'adhiba almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat ad-dhanina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-su wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi adhabu tano ikipandana moja juu ya nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atawaadhibu wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, wale ambao wanamdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vibaya, na anawaahidi kuwa watakuwa na mazingira ya uovu, na vile vile anasema ataghadhibika nao, na kwao juu yao ni adhabu kubwa. Ndugu Muislamu, tukuwe ni wenye kutanguliza kwa nafsi zetu kwa kutoa fi sabilillah, kisha tuboreshe matendo yetu na Allah, matendo yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matendo yetu na wanadamu na khalqi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na la maana zaidi tumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vyema. Wallahu as'al liya wa lakum tawfiqa was-sadad wa astaghfiruhu min adh-dhunubi wal atham. Aqulu ma sami'tum wa astaghfiruhu min adh-dhunubi wal atham fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.